Na mtazamaji wa Kidanistars, karibu tupate kutazama yaliyoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali leo Julai 16 Jumatatu mwaka 2018. Lakini kumbuka kabisa nguvu kubwa tukipewa na Vodacom. Vodacom ambao mamilioni ya zaidi wanaendelea kujishindia fedha taslimu shilingi milioni 1 na mshindi wa gari mpya kila wiki. Mteja, wakala na mfanyabiashara wote ni washindi tunaposherehekea miaka 10 ya M-Pesa. Unachotakiwa kufanya ni kutumia laini yako vyema kabisa ya Vodacom Tanzania kwa manunuzi kabambe kwa njia muamala rahisi kabisa wa M-Pesa, kwa kununua bidhaa, matumizi ya umeme na hata vifurushi kabambe vya muda wa maongezi kwa kupiga nyota 150 nyota 00 alama reli, kisha unafuata maelekezo. Ama kwa hakika pesa ni M-Pesa, yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Basi kama uko tayari, karibu tupate kutazama yaliyoandikwa leo katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Tunaanza na gazeti la Ijumaa Weekend. Katika ukurasa wa mbele limeandika madai mazito, watatu wauawa mikononi mwa polisi, wadaiwa ni raia wema, utata waibuka, ndugu wagoma kuzika. Habari imeandikwa katika ukurasa wa mbele kabisa gazeti hili la Ijumaa Weekend. Tugeuza katika ukurasa wa nyuma, gazeti la Ijumaa Weekend limeandika mrembo aivuruga ndoa ya Uwoya, amwambia Uwoya kwenye ndoa yake atapata tabu sana. Lakini habari nyingine inasomeka hapa ni ujasiriamali, jinsi ya kufanya baada ya kufeli biashara yako. Habari pia imeandikwa katika gazeti hili la Ijumaa Weekend. Aliyepiga picha romantic na mume wa Muna aibuka. Habari pia imepewa uzito hiyo katika ukurasa wa mbele kabisa gazeti hili la Ijumaa Weekend. Tugeukie kunako gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa mbele limeandika joto la uchaguzi wa marudio limepanda, CCM yatamba kata 12, Chadema na ACT Wazalendo waliarafu. Habari inasomeka katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Mwananchi. DC atimuliwa kazi akiwa ziarani na waziri mkuu. Habari inasomeka pia katika gazeti hili la Mwananchi. Lakini habari nyingine inasomeka hapa ni kombe la dunia mwanzo mwisho wa Ufaransa ilivyotoa taji nchini Urusi. Habari ipo katika ukurasa wa 32 gazeti hili la Mwananchi. Tugeukie kunako Mwananchi michezo limeandika Ufaransa ndio mabingwa. Habari imepewa uzito hiyo katika ukurasa wa Mwananchi. Na tugeukie kunako gazeti la Nipashe katika ukurasa wa mbele limeandika mgombea alihamia CCM ya mkuta makubwa, anusulika nyumba yake ikichomwa usiku mnene. Habari hiyo itaendelea kuisoma katika ukurasa wa 2. Ufaransa kujenga viwanda 15 nchini, lakini ndoa ya kaka dada ilivyosambaratishwa. Habari inasomeka pia katika gazeti hili la Nipashe. House girl matatani tuma kuiba kichanga cha bosi wake. Habari pia imeandikwa katika gazeti hili na utaisoma katika ukurasa wa 2 katika gazeti la Nipashe. Tugeukie kunako Nipashe michezo limeandika Southgate aitoa England 5 bora, aiweka nafasi ya 10 huku akiahidi kuendeleza ushindani. Habari inasomeka katika gazeti hili la Nipashe. Yanga yaifuata gol kinyonge. Habari pia inasomeka katika gazeti hili la Nipashe. Courtois aziweka kati Chelsea na Madrid. Habari pia imepewa uzito katika gazeti la Nipashe michezo. Tuliache Nipashe michezo, tugeukie kunako gazeti la Mtanzania katika kurasa wa mbele limeandika siku 8 za Obama Serengeti, asema utalii umemfumbua macho, ahidi kuleta watalii wengi. Habari inasomeka katika gazeti hili katika ukurasa wa 4. Ufaransa mfalme wa dunia. Habari pia inasomeka katika gazeti la Mtanzania. Tugeukie kunako Mtanzania michezo limeandika Ufaransa mfalme mpya duniani, lakini Huda kuwaanika waliomtishia maisha. Habari inasomeka katika ukurasa 21 gazeti hili la Mtanzania. Gazeti la Tanzania Daima limeandika LISSU awapa mbinu mpya wapinzani, asema hakuna mjomba shangazi wa kuwasaidia kuishinda CCM. Habari ipo katika ukurasa wa 4. Wagombea Chadema waingia mafichoni kuhofia polisi. Habari ipo katika ukurasa wa 5. Vigogo watatu watumbuliwa ndani ya siku 15. Habari pia imepewa uzito na utaisoma katika ukurasa wa 4. Barack Obama asifu hifadhi ya Serengeti. Habari inasomeka pia katika gazeti hili la Tanzania Daima. Waziri Jafo akerwa na TBA. Habari pia inasomeka katika gazeti hili. Tugeukia kunako Tanzania Daima michezo limeandika ni Ufaransa 2018, Yanga Sports Club yaifuata Gor Mahia bila yondani wala kesi.
Kagame Cup ya watajirisha Simba, habari ipo katika ukurasa 23. Gyan mchezaji bora Kagame Cup, habari pia inasomeka katika gazeti hili la Tanzania Daima. Na mtugukie kunako sasa magazeti ya michezo pekee, na tunalo gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wa mbele limeandika Ufaransa. Lakini habari nyingine hapa inasomeka pia ni kiraka huyu kuvaa buti za kesi, jeshi matata la kuivaa Gor Mahia ni hili. Habari pia inasomeka katika gazeti hili la Mwanaspoti. Mkude ndo kampeleka Faisal Yanga, habari ipo katika ukurasa wa 3. Man United hakuna kulala, habari pia inasomeka katika gazeti hili. Mbelgiji awatega Kagere na Okwi, habari pia inasomeka katika gazeti hili la Mwanaspoti. Tugukie kunako Mwanaspoti michezo kimataifa limeandika Mr Golden Boot Kane abeba kiatu cha dhahabu, na katika tetesi za mastaa majuu Hazard atangaza kuondoka Madrid yaweka mzigo. Habari inasomeka katika ukurasa wa 7 gazeti hili la Mwanaspoti. Mtazamaji wa Kidanistars, mimi nikushukuru kwa muda wote ambao tumekuwa pamoja tukitazama yaliyoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Kumbuka kusubscribe kwenye channel hii hapa ya Kidanistars, lakini kama umesubscribe basi kumbuka kuturn on kitufe chenye alama kengele karibu na neno subscribed ili upate notification pale video mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya Kidanistars. Nikutakie asubuhi njema. Asubuhi.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidanistars kwenye YouTube channel.